Wa West TV.
Halo mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, siku nyingine ya maamuzi barani Afrika ambapo Simba Sports atakwenda kucheza mchezo mwingine wa maamuzi dhidi ya Bravos do Maquis. Niko hapa kwa ajili ya kukupa kile kikosi ambacho huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo wa Simba dhidi ya Bravos do Maquis, huku kocha mkuu wa kikosi cha Simba Fadlu Davids akipenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, mabeki wanne, viungo wawili, viungo washambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji asilia mmoja kule mbele, na kikosi ambacho siku hii ya leo Simba akikianzisha atakwenda kupata matokeo mazuri, atakwenda kuwapa furaha wapenzi na mashabiki wa Simba. Ni hiki ambacho tunafikiri sisi kama Wa West TV kikianza itakuwa ni vema, itakuwa ni vizuri zaidi. Golini kama kawaida aendelee kusalia Pimpin Kamara katika milingoti mitatu, lakini mbeki wa kati awe Che Fondoh Malone pamoja na Abdulrazaki Hamza. Combination yao imebalance na wanafanya vizuri sana katika eneo hilo la beki wa katikati. Lakini mabeki wa pembeni, mabeki wa zawa waendelee kusalia Shomari Salum Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini pia katika mfumo wa 4-2-3-1 wale wawili aendelee kusalia Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Yusufu Kagoma. Lakini ule mstari wa viungo washambuliaji aendelee kusalia winga ya kushoto kama kawaida Elie Mpanzu, lakini winga ya kulia Kibu Denis Prosper, ambao hawa watakuwa wakibadilishana katika nafasi hizi za winga ya kushoto na winga ya kulia pamoja na Jean Charles Ahoua. Lakini pia mshambuliaji wa mwisho itapendeza zaidi akikaa Cristiano Leonel Ateba, ambaye mechi iliyopita alitengeneza goli zuri kwa Jean Charles Ahoua na Charles Ahoua akafunga goli ambalo liliwapa alama tatu Simba na kufufua matumaini zaidi kwa Simba kufuzu katika hatua ya robo final kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 24-25.